Taifa lolote ambalo linakosa ajira kwa vijana, tunazalisha taifa ambalo ni baya. Sitaki kutabiri, lakini ni taifa ambalo linakuwa ni baya, kwa sababu kiwaacha vijana wanagraduate kila mwaka alafu hawapati ajira. Na bahati mbaya kauli za baadhi ya viongozi wanasema wakajiajiri vijana, wakati huo yeye anagombeaga tu miaka yote, hajawahi kujiajiri popote zaidi ya kugombeaga ubunge, anapewa uwaziri kwa uchawa tu. Alafu huyo huyo ndo anatokea hadharani anawaambia vijana wakajiajiri, na pengine yeye ni waziri anasema vijana wakawaje. Taifa lolote ili lizungumze kuhusu kujiajiri vijana, ni lazima litengeneze mifumo sahihi ya kijana kuweza kujiajiri. Unamwambia kijana akajiajiri leo kilimo, gharama yake mbegu tu ya kupanda ekari moja anaenda kununua karibu kwa 100,000. Huyo kijana anajiajiri na nini? Ametoka chuoni, alikuwa analipa ada kule, anarudi mtaani hana hata 100. Unamwambia akajiajiri, akakodi shamba maeneo mengine 120,000 ekari moja, akanunue mbegu kwa shilingi 100,000, akalime kwa shilingi 70,000, akapalilie, akapige dawa. Na maana huyo kijana akashike jembe. Kwa hali ya kawaida ukishika jembe kupalilia ekari kama ana afya tu nzuri utatumia siku 10. Hapo taifa tunalitengeneza au tunaliua? Mvua ni zako, kilimo chenyewe tunatumia cha mvua. Mvua anaamua ni Mungu, leo inyeshe, kesho isiwepo. Umeandaa mipango ya umwagiliaji ili vijana waende sasa wakajiajiri kule ambako umeandaa uhakika wa maji huko. Umemfundisha asomee ualimu, unamwambia akajiajiri, akajenge shule. Umemfanya awe daktari, unamwambia akajiajiri, akafungua hospitali, akajenge jengo la hospitali. Umemfanya awe afisa mifugo, wengine wamejifunza ufugaji wa nyuki, unamwambia akajiajiri, akafanyaje sasa? Mbao akamnunulie nini za kutengeneza hiyo mizinga na akaweke kwenye shamba la nani? Umemwandalia vitaru hivi misitu ya kusema akaweke sasa wafuge hao nyuki ili waje kutuuzia asali. Unasema akafuge ng'ombe, akachungie wapi? Kijana amezaliwa Tunduma, amekulia Tunduma, unamwambia akawe mfugaji wa ng'ombe, akafugie wapi? Ng'ombe mmoja wa kisasa huyo wa kumfuga gharama yake ni shilingi ngapi? Kwa hiyo tuko kwenye taifa ambalo viongozi hawajatoa mwanga wa nini vijana wakafanye baada ya kugraduate vyuo. Sasa tuna walimu, pengine tufanye walimu mpaka sasa pengine tuna walimu 500,000 ambao hawajaajiriwa au 100,000, tufanye tu hata 100,000 au 50,000 wako mtaani. Wakifanyaje nini? Waende kwenye makuta ya watu hao wanaandika watoto ndio msome hapa. Ukiziangalia hata hizi elimu wanazosema elimu bure ambazo sasa wazazi sisi tunasoma hizi za kawaida tu, michango kwa mwezi haipungui 40,000. Hiyo ndio inaitwa elimu bure kwenye shule za msingi. Unalipa mlinzi, unalipa taaluma, unalipa sijui nini, chakula mchana, kando hizi wanazowapikia watoto shuleni. Mtu anatangaza watu wajiajiri. Mimi nashauri viongozi kama kweli wana nia na hawa vijana wa Kitanzania, anapokuwa chuo kuwe na maandalizi huku kwamba vijana watafanya nini, lakini turejeshe viwanda kwenye nchi yetu ili vijana waende huko, kwa sababu wakikaa kule viwandani wako watakaolipwa mshahara, ndio wao wataenda kule sasa, watalima ili wakaandae yale material ya kupeleka kule viwandani, kwa sababu unaposema unatengeneza viwanda, maembe tunayo ndio yanajidondokea ovyo ovyo. Kiwanda kiko wapi? Zamani tulikuwa na viwanda hapa wakati wa Mwalimu Nyerere, leo vimekufa. Vimekufa vingi, leo havisikiki. Ukimuuliza mtoto wa darasa la 4 hajui. Mimi kipindi hicho nasoma, ukiniuliza kuhusu kiwanda najua kabisa vitenge, kanga zinatengenezwa wapi. Mbeya tulikuwa tunazungumza Songwe tu hapo jirani. Tunaenda kwenye mafunzo kiwandani. Leo mambo yote hayo yanaharibika na tunaona ni kawaida tu. Majembe yalikuwa pale Iyunga yanatengenezwa kwa wingi. Watu wanajua wanavikuta wapi vitu. Vitu mbalimbali leo viwanda vipo vimekufa. Baiskeli hizi zinatengenezwa Tanzania, zilikuwa zinatengenezwa. Matairi kwa wingi yalikuwa yanazalishwa Tanzania. Leo ukienda kusoma kwenye zile tairi, 90% zinatoka nje ya nchi. Hadi juisi za kunywa tunatoa nje ya nchi. Tunapaswa kutafakari kama taifa, Tulipofika. Kwa ili vijana waajiriwe, ni lazima tutengeneze mazingira sahihi ya kuajiri vijana na sera za vijana zieleweke. Anayekuzungumzia kijana asiwe yule ambaye miaka yake imefika 60. Zinakuwa kama kejeli kwa vijana. Ukiwakejeli vijana unatengeneza kizazi kibaya kabisa. Sasa kama kijana amegraduate, amekaa mwaka mzima yuko mtaani, unategemea kesho afanye nini? Hapati hata 100. Wengine bahati mbaya wazazi wao waliwapoteza, ambao pengine mtu angesema mzazi wake angempa mtaji, hayupo na hakukuwa na maandalizi ya hivyo. Unategemea ishi? Tutajikuta tunatengeneza wahalifu wengi. Tumeng'ang'ania tu kusema ajira ni bodaboda. Sasa haya, tukinunua wote bodaboda itakuwa nani atapanda hiyo bodaboda? Miundombinu tukisema tu tunawatafutia bajaji, haya bajaji hizo tukinunua wote itakuwa nani atapanda? Barabara za kupitisha ziko wapi? Leo Tunduma tunazungumza ajira, haya vijana wa bodaboda wamejiajiri pengine kwa ajira hiyo na wa bajaji. Kutoka tu Tunduma kwa mfano, kutoka Tunduma katika center ya Tunduma au niseme customer, yanapovuka magari kwenda upande wa pili, kwenda hadi Chipata, mtu anatumia lisali zima. Njiani humo ni maforeni ya malori, barabara zimeharibika ovyo ovyo. Huyo kijana wa bajaji unayesema kajiajiri kwenye bajaji, amepewa kazi na bosi, anatakiwa akarudishe malengo, hawezi kufikisha hata 20,000 mpaka jioni. Akifika jioni ni mgogoro na bosi, hata akula nyumbani kwake hana. Unategemea afanye nini huyo kijana? Unamtengenezea mazingira gani? Kutoka hapa hadi Mpemba tunapozungumza uzalishaji, mtu anatoka Tunduma katikati ya mji hapa Tunduma kufika Mpemba anatumia masaa 2, anatakiwa huyo akazalishe. Mnasema mnatengeneza taifa la watu wazalishe. Barabara kweli kipande cha kilomita 10 unashindwa kuitanua barabara ili watu waweze kupita wakimbizane na muda, kwa sababu muda ni mali. Huyu kijana naye msema leo kila siku zinakimbia tu, siku zinakimbia zinakimbia, hana anachofanya. Unategemea nini kiendelee? Na wasi watawala wanapozungumza ishu za vijana wazungumze kwa dhati, wazungumze kwa malengo, sio kwa kuzungumza tu mdomo.